Karibu msikilizaji na mtazamaji wa 49 Media. Leo tunaenda kumzungumzia mwanamuziki maarufu kutoka Kongo aliyetamba na wimbo wake maarufu ulioitwa Papa Lolo. Cha kufanya, subscribe, turn on notification, kisha tuendelee. Mose FanFan alizaliwa mjini Kinshasa, zamani paliitwa Zaire. Alianza kupenda muziki akiwa kijana na gitaa likawa chombo chake cha kwanza. Kipaji chake cha ubunifu kilianza kuonekana mapema kupitia uwezo wake wa kutengeneza sebene, miondoko ya gitaa inayopatikana kwenye rumba na sukusa. Mose FanFan alitambulika zaidi alipokuwa mpiga gitaa wa TPOK Jazz chini ya Franco Luambo Makiadi, moja ya bendi kubwa kabisa katika historia ya muziki wa Kongo. Alifanya kazi kama gitaristi na mara nyingine kama rida gitaristi. Alishiriki kutengeneza nyimbo kadhaa maarufu. Anahusishwa na kuimarisha mtindo wa Kongo, rumba na sebene za kasi. Kutoka huko ndipo jina lake FanFan lilipong'aa zaidi kimataifa. Baada ya kuondoka TPOK Jazz, Mose FanFan alianzisha bendi yake iitwayo Somosomo. Ndani yake alitunga na kurekodi wimbo maarufu kama Papa Lolo, wimbo ambao mpaka leo ni alama ya sukusa duniani kote. Papa Lolo ulimweka FanFan kwenye ramani ya Afrika Mashariki, kufanya jina lake lipendwe sana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, kuwa moja ya klasiki mkubwa ya muziki wa mwambao wa Kongo. Mose FanFan alifanya kazi na wanamuziki wengi duniani ikiwemo Remmy Ongala, Sam Mangwana, Papa Wemba na Orchestre Makassy ambayo ilitamba Dar es Salaam. Alipiga muziki kwa Tanzania, Kenya, Uingereza, Ufaransa na DRC Congo. Aliishi kwa muda mrefu nchini Uingereza, lakini mara kwa mara alirejea Afrika Mashariki kufanya rekodi na matamasha. Umaarufu katika Afrika Mashariki, alipendwa sana kwa sababu alileta sukusa yenye midundo laini. Alikuwa rahisi kushirikiana na wanamuziki wa hapa. Alifanya nyimbo nyingi zilizoimbwa kwa mchanganyiko wa Kiswahili na Kikongo. Orchestra Makassy alikosa sehemu, ilikuwa na mizizi Tanzania. Nyimbo zake zilizopendwa zaidi Afrika Mashariki ikiwemo Papa Lolo, Masi, Okapi, Somosomo na nyingine nyingi. Mose FanFan alifariki tarehe 3 Mei mwaka 2019 mjini Nairobi akiwa kwenye mazoezi ya muziki na wanamuziki wenzake. Alipata shambulio la moyo na kupoteza maisha ghafla. Kifo chake kilionekana kama pigo kubwa sana kwa mashabiki wa rumba na sukusa duniani kote. Hivyo usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Hii ni 49 Media. Asante sana kwa kunisikiliza.